Mama mdogo,
Ndio.
nimekuita hapa kuhusu lile swala la safari ya kuelekea kwa mjomba.
Oh, inaonekana una shauku sana ya kwenda kumwona mjomba wako.
Ah, lakini mama, mi nilikuwa na wazo. Nimefikiria ili nipate ile nauli ya kuendea kwa mjomba, niuze lile pagala.
Mimba ni ya nani?
Niambie.
Mimba ni ya nani?
Niambie mimba ya nani?
Mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani? Tuambie mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani? Sema kweli, mimba ni ya nani?
Niambie.
Unasema useme.
Mimi sijui nani, mishangazi, mimi sijui.
Sema haraka.
Hivi una akili kweli wewe?
Tuambie.
Una akili wewe? Una akili kweli wewe?
Sema wewe.
Hebu sema ukweli. Sema ukweli. Mimba ni ya nani?
Ongea! Ongea! Nani amekupa mimba?
Unajizima data eti?
Mimi sijui shangazi.
Wewe. Leo utatuambia tu.
Huyu anadharau huyu.
Ni nani?
Nani?
Ni kiduku.
Aya. We mtoto wewe. Umenizailisha kiasi hiki.
Shangazi, umeona? Umesikia? Umesikia? Ujinga wa mwanao.
Wewe, twende.
Tupeleke. Yaani anatupeleka huyu shangazi. Atupeleke huyu. Shangazi wai. Pita, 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 pita. Pita. Wewe.
Ili toto hili, yani leo mpaka litaniana.
Uuze tena lile pagala.
Ndio mama.
Lakini sawa, washirikishe kwanza dada zako.
Mama, kwani kwa shangazi tunaenda lini?
Ah, hata kesho sio mbaya.
Yaani mama, kama vile ulijua, mimi mwenyewe ni mwazo hiyo hiyo kesho. Ah, ama kweli wewe ni mama mdogo mwema. Sasa mama, ngoja mimi nikuache niende hapo kati nikapoteze poteze muda, si unajua tena eh? Michezo mingi sana yani.
Aya mwanangu, sio mbaya, mi nipo tu hapa.
Tena uwai. Usilete kiburi chako. Wai. Twende.
Aya.
Ndio mjinga mwenzio huyu. Ndio mjinga mwenzio.
Sio huyu.
Bali ni nani?
Na wewe
Anakaaga hapa hapa, mimi sio huyu.
Sasa si mseme jina. Mseme jina.
umesema huyu. Mbona sasa hivi unasema sio yeye?
Ona nilivyokaa kimya sasa. Una nini?
Yaani ni kuota ninaota ama ni kusema namna gani?
Unaota Mfalme Njozi.
Unaota labda.
Unaota?
Mimi ati nimebebesha mimba huyu, nimepeana mimba.
Ndio. Umempa mimba wewe mtoto wangu.
Nilichukua nikapeana mimi.
Ndio.
Naomba nikuulize kitu. Mpo wangapi hapa?
Tena nione mabutu yako wewe.
Mpo wangapi?
Hivi wewe
Yaani hivi hivi tu nikakuja nikapeana mimba mimi.
Ongea kitu kinachoeleweka wewe. Ongea kitu kinachoeleweka.
ongea vizuri. Sisi tunataka utuambie tu mimba
Nyoosha
Okay.
hii ni ya nani.
maelezo.
Sawa sawa. Yaani mnasema ati tunaishi wangapi? Na mmekuja mnatafuta nini? Mmekutana na mimi, mmepatana na mimi, na mwenye mmekuja naye mnasema ati nimepeana mimba, anasema si mimi. So mtafute mwenye mnajua kwamba yeye ndio amepeana mimba.
Nimekuuliza hivi, mpo wangapi hapa? Mnaishi wangapi?
Utakiwi kujua kwa sababu umekuja ni kukasirika, umekasirika, ungelifuata utaratibu na kusema ati oh.
Wewe ulitaka mpaka tufuate utaratibu wewe.
Shangazi.
Tuambie. Naomba utuambie.
Mmepatana na mimi, so mwenye mlikuwa mnatafuta angesema yeye ako pande gani?
Shida wewe ujibu, mpo wangapi? Wewe si ungesema
Blaza, mwenye mimba ni mimi.
Ah, yani wewe ndio mwenye mimba.
Yaani blaza,
wewe.
Wewe huyu
huwezi amini. Pesa zangu nazozitafuta aka hapa ndo kanakula. Tunakutana gengeni kila siku, ndio maana unamuona.
Ukaamua ulipe.
ukaamua
Tusiende mbali. Tumekuletea begi lako.
Hata Harmonize alisema ataubeba. Mzigo mchache tu nitaubeba.
Wewe unabaki.
Siku zote wanasema akipendaye Akipata hapo hapo. Kwa hiyo haki yake ndo hiyo.
Mdogo wangu, ulipata chipsi, kilichokudunda ni hicho. Kwa hiyo ndugu yangu umepata mume. Huyu ndo mume wako. Tunakuacha hapa hapa.
Mimi sibaki dada.
Mimi nasema hivi, ubakie kwa huyu aliyekutia
Wewe unabaki.
Mimi sibaki.
mimba huyu, na unabaki, hakuna kwenda na wewe.
Shangazi anabaki huyu. Tukale.
Yaani ati mnasema muache baki. Wewe endeni na mtu yenu yenye mmekuja nayo.
Hello. Ha, mbaba. Hii haiko njema. Yaani katika hilo tunaweka nukta. Ha, mai wangu. Umesema Yanga amepiga tena Simba amepigwa 7. Hey. Ngoja kwanza ni makini cheke nitulie hapa. Nimpigie Flamindo. Nimpe taarifa maana juzi akatoka kujitampa sana kwamba Simba ashikiki msimu. Ha. Nye, nini kuletea mtu kama mko vitani? Ana shida gani?
Mjumbe, huyu binti unavyomuona hivi ana mimba.
Ha? Sasa mtu ana mimba ndo akuleta wima wima kama mko wakimbizi fulani jamani.
Ukiangalia mjumbe huyu bado ni mwanafunzi huyu, bado ni mdogo.
Ha, eti ni mdogo. Sasa kama ni mdogo, mimba hii imeingiaje kama ni mdogo? Wewe binti wewe. Na wewe mama mtu mzima wewe.
Mjumbe.
Nakwambia hivi, kwanza huyu ni mwanafunzi, bado anatakiwa shuleni. Kwa nini abebe mimba?
Check, mmempiga mpaka machozi yanatoka. Ni watu nyinyi.
Hivi ulitaka tusimpige sisi, tutaambiwaje huko shuleni?
Mjumbe, angekuwa ni mwanao huyu angesubutu kuongea hivyo kweli? Na bado ni mwanafunzi. Hauna mtoto wa kike wewe?
Wewe binti wewe. Na hili mama jitu zima. Sasa hii tuna mambo mengi kwenye uchaguzi. Awamu ijayo tunataka watu waongezeke katika taifa hii. Kwa hata kama amebeba mimba huyu binti ni halali kwa sababu muda mwingine muda mwingine tunashushwa chini sababu ya Watanzania ni wachache. Tunagombaniana. Sasa mimi uchaguzi wangu, mama, una haki ya kubeba mimba, ujifungue ili na mimi nije nipate cheo.
Toa macho yako wewe, msikize mjumbe anachokiongea nadhani.
Wewe msikilize mjumbe anavyokuambia.
Toa hayo macho. Na utatuambia mwenye ujauzito ni nani?
Tatuambia
Hivi mjumbe kweli uko sawa kweli? Kwa tunajua tunaleta kesi hapa tusaidiwe mjumbe. Usiongee hivyo vitu.
Wewe mtu mzima wewe. Tanzania tunafelishwa kwa kitu hiki kimoja. Mimi hapa nilishushwa kwenye uchaguzi sababu ya nyinyi uvivu wenu kuto kuongeza
Na usijilize ujinga. Unajiliza ujinga wewe.
hivi, wewe mjumbe ni wa kuniambia mambo kama hayo?
Ulichokifanya wewe.
Mimi nimekuja hapa unishauri, alafu naanza kunishauri.
Mjumbe, mjumbe.
We nitachukua sheria.
Hivi kweli mjumbe kweli?
Nikinyanyua simu nikipiga kwa Samia. Yesu!
Wewe ndio utakuwa na makosa.
Mnanivunjia heshima, mnakuja kugombania kwangu.
Mjumbe niachie.
Tunakuvunjia heshima.
We, tulia sasa. Mimi huyu binti na akabizini. Muondoke hapa. Mkimfanya kitu chochote, nitanyanyua simu mara moja.
Tupe twende naye.
Tulia.
Tupe, hamna msaada hapa, tupe twende naye.
Kama misha kazi yako.
Bado tupe.
Mwende na tena. We. Hii familia ipoje jamani? Anampika mtu kabisa mbele ya mjumbe. Hakika. Alafu kwenye uchaguzi tunashushwa, kumbe hawa ndo wavivu kuongeza jamii Tanzania. Yesu! Eti mtu amebeba mimba. Kabeba mimba maana tuchagulie kula ziongezekage. Ala. Jambo liko sawa kabisa. Iko njema kabisa. Tena na watoke mapacha huko.
Di.
Abe shangazi. Niambie shangazi.
Niletee maji.
Adija. Wa Adija. Be. Letage shangazi maji.
Mwanangu.
Ambia shangazi.
Adija mwanangu.
Ambia shangazi.
Kuna kitu nataka niwaambie. Kama wewe umenizalilisha sana. Ndi mwanangu, usiwe kama yule aliyeleta mimba hapa nyumbani ya Adija.
Naombeni mnisamehe. Hili sio jambo dogo. Mama umemtia aibu shangazi. Wewe ukiangalia unaona jambo dogo sana. Kweli mdogo wangu. Na kwanza shangazi, yani tumwambie tu na mama mdogo. Ili tujue tunafikia wapi hili swala. Maana ni zito.
Tena wewe mshenzi wewe. Karibu ishi. Adija. Peleka huko mkoba ndani.
Dada
Nzuri tu yangu. Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu yangu. Kae. Karibu kae.
Asante.
Karibu ishi.
Asante. Habari za hapo?
Nzuri.
Mdogo, shikamoo.
Kwema. Marahaba, jambo mwanangu.
Jambo.
Marahaba, jambo.
Jambo zako.
Nzuri za hapa.
Za hapa mbaya.
Ubaya wapi?
Mdogo. Mwanao
Fanya nini tena?
ana mimba.
We mtoto.
Ana mimba.
Eti hivi. Ni kweli naosikia au nimesikia mimi vibaya?
Yaani ndio ulivyosikia ndio hivyo hivyo huyu msichana. Yaani hili litoto hili lijinga sana hili.
Wewe na hiyo mimba yana.
Ana mimba? Unabebaje mimba tusioifahamu sisi hapa? Dada, ni nini unafanya? Unatia aibu familia yetu.
Mdogo wangu, tunamsaidiaje mtu kama huyu? Ha? Kama ni kuongea tumeshaongea mno na mwenyewe hataki kumtaja.
Mwanangu Adija, mbona unatia aibu?
Yaani wifi, tumeshaongea mno kwa huyu. Mpaka ananitia hata kinyaa huyu. Ananipa pressure.
Adija, kweli kabisa mwanangu, bado unasoma, umeenda kubeba mimba kweli? Haujui tumekusomesha kwa gharama sana mwanangu.
Ruben.
Naam shangazi.
Wewe ndio kichwa cha familia, sio hawa. Wamenizailisha sana hawa. Wifi, mambo uliyoyakuta ndio haya.
Hata hivyo kuna jambo lililotuleta hapa. Labda aambie mwanangu hapo Ruben.
Shangazi.
Ndio.
Ipo hivi.
Ndio.
Nimetingwa na safari ya kuelekea kwa mjomba. Sasa nauli yani naona kama vile itakuwa ni mchongo. Kwa hiyo nimekaa nimewaza kwamba niuze lile pagara na nishaongea na mamdogo. Amesema sio vizuri nikafanya kitu kama kile bila kuwashirikisha nyie. Kwa hiyo ndio maana tumefika hapa. Kwa hiyo tunahitaji labda ushauri wenu.
Hapana mwanangu, tutakaa familia tukuchangie hiyo nauli unapotaka kwenda.
Shangazi, sasa mpaka mkae mwanze kuchangisha nauli ndio mimi nipate niende kwa mjomba? Hapana. Kikweli hapana kabisa shangazi. Kwa sababu tukiuza lile pagara, hela inakuwa ni ya moja kwa moja, mimi nachukua naenda kwa mjomba, na kule mjomba kuna kazi kaniandalia.
Shangazi, mimi wazo wako nimeliafiki. Yaani bora tumchangie tu nauli, sio kuuza ile nyumba. Adija, hivi kwa mfano huyu akienda kuuza nyumba, Na ule ndio ulisi ambao tumeachiwa sisi. Kuna ulisi zaidi ya kile kitu? Kwa nini tusimchangie nauli akaenda kwa mjomba?
Wewe wifi unaoneje?
Sitaki kabisa liuzwe lile pagala lile.
Mimi nimeona nije niwaambie nyinyi, niwashirikishe nyie kama mnaweza mkakubali akauza.
Wazo la kuuza nyumba mimi sijaliafiki.
Hili swala limeniuma sana. Kwamba nisiende kwa mjomba Zanzibar eti mjichange change mpaka lini? Kitendo cha kuuza tu kapagala kale.